About
Ningependa kuongea kuhusu
a very dangerous spirit that will hinder, especially when we talk about the manifestation of wealth and riches.
roho hatari mno ambaye anazuia, hasa tunapoongea kuhusu madhihirisho ya utajiri na mali.
I'm talking about breaking the stingy spirit.
Naongea kuhusu kuvunja roho wa ubahili.
Stingy, stingy. A stingy spirit.
Ni roho wa ubahili.
Or meanness.
Ni roho wa ubahili.
Ukaidi, uchoyo.
Uchoyo, ubahili kama birika.
Uchoyo. Yeah. Stingy, stingy.
Umeshikilia.
The spirit of being mean, mean.
Ni uchoyo wa
In fact, this is the meaning of the word mean.
Uchoyo wa hali ya juu.
Mean means very unkind, cruel, vicious, Somebody of low social position is a mean person.
inamaanisha mtu ambaye si mkatili, mkatili, mkali. Mtu ambaye ni wa kiwango cha chini cha
That's why you hear of people of mean birth.
Unasikia kuhusu watu ambaye amezaliwa kwa kiwango cha chini.
Mean birth. It means somebody of a very low position. Now, meanness is selfishness.
Ule uchoyo Ni kuwa mchoyo.
Kuwa mchoyo ni kukuwa mchoyo. Mchoyo ni mchoyo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
From the word mean, we have the word miser.
Kwa lile neno mchoyo tuna wale watu ambao ni wachoyo.
Miser.
Wachoyo, miser.
Miser, who is a miser? A person who hates spending money
Ni mtu ambaye anachukia kutumia hela zake
and lives in poor circumstances
na anaishi katika hali ya umaskini na ufukara
ya ufukara in order to store up wealth.
ili aweze kujikirimia mali.
You hear that? Who is a miser?
Unasikia hiyo? Mtu ambaye ni mchoyo ni yupi?
A miser is a person who hates spending money
Ni mtu ambaye anachukia kutumia pesa zake,
and would rather live a very poor life
afadhali aishi maisha ya umaskini
in order to store up wealth,
ili awe amejiwekea mali mahali fulani ambaye baadaye haitamfaidi.
which finally will not benefit them. From the word miser,
Kutokana na hilo jina miser,
you get the word miserable.
tuna mtu ambaye sasa ana mashida mingi.
Miserable means very unhappy,
Mwenye mashida, hana furaha.
wretched or very bad.
Yeye ako katika umaskini na uchochole.
And then we have the word misery.
Na tuna mashida.
Misery. Misery is great pain and suffering of the body and feelings of unhappiness.
Mateso. Ni uchungu mkubwa na mateso ya mwili Na kusikia kwamba hana furaha.
I want you to see how that word is graduating.
Ningependa uone hilo neno vile linavyoenda likipanda ngazi.
From the word mean,
kutoka neno mchoyo,
then you get a miser.
Unapata yule mtu mchoyo.
Then from a miser, you get miserable.
Huyo mtu mchoyo, Unapata mtu ambaye ana mashida.
Then from miserable, you get misery.
Na kutoka kwenye mwenye mashida unapata mashida yenyewe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
How many are with me?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Now these scriptures are in KJV.
Maandiko haya yako katika tafsiri ya KJV Mpaka nikwambie jambo lingine.
until I tell you otherwise. Now, the Proverbs 22:29.
Mithali 22 mstari 29.
Everybody read with me, 1, 2, 3. Seest thou a man diligent in his business? He shall stand before kings. He shall not stand before mean men. Are you hearing me? Read it again, 1, 2, 3. Seest thou a man diligent in his business? He shall stand before kings. He shall not stand before mean men. Hear me.
Nisikie.
In the year 2018, as you be diligent in your work,
katika mwaka 2018, unapokuwa wa bidii kwa kazi yako, unapokuwa na bidii katika biashara yako,
as you be diligent in your business, God wants you to stand before kings.
Bwana angelipenda usimame mbele ya wafalme.
You will eat in the same table with the kings.
Utakula katika meza moja na wafalme.
And you will not be found in the company of mean men.
Na hautapatikana kwenye kundi la watu ambao ni wachoyo.
Are you hearing me?
Unanisikia?
We have this kind of men.
Tuna aina hii ya watu.
Unfortunately,
kwa makosa,
and it is very regrettable that today we have very hard-working women.
na ni jambo la kusikitisha Ya kwamba leo tuna wamama ambao wana bidii mno.
But the moment they get their salary, the men want to take the salary.
Lakini wanapopata mshahara wao, wanaume wanataka kuchukua ule mshahara.
And that they don't want their wife even to dress, they don't want them to eat well, they don't want to do, they want to possess everything.
Hawataki wake zao wavae vizuri, wakule vizuri, wanataka kumiliki kila kitu.
People who even don't like hearing about paying tithe or taking money to the church, that's kind of people.
Ambao Kusikia kuhusu kulipa fungu la 10 ama kupeleka pesa kanisani.
People who are mean, that they would rather put money in the bank and their children, they better eat ugali ya juzi.
Watu ambao ni wachoyo, Afadhali waweke pesa kwenye banki watoto wakule ugali ya juzi.
When they milk, they would rather take all the milk to KCC and the children are taking porridge.
Wanapokamua maziwa, afadhali wapeleke maziwa yote KCC.
They have eggs and children cannot eat eggs.
Wako na mayai lakini watoto hawezi pewa mayai.
Eggs are supposed to bring money.
Mayai ni ya kuuzwa.
They have car, but the children would rather walk to school
Wana gari, lakini watoto afadhali watembee mguu shuleni kwa sababu gari ni la baba mwenye boma.
because the car belongs to the man of the house. People that are mean, they don't are not accounted with their how they spend their money, but they don't delight in spending their wealth even for the benefit of the family, leave alone for themselves.
Watu ambao ni wachoyo, Hata hawafurahii kutumia pesa zao kwa sababu ya familia, wacha hata kwa wao wenyewe.
May those people be far from you in Jesus' name.
Watu hao wawe mbali na wewe katika jina la Yesu.
You know, let me give you other scriptures before I get lost.
Unajua,
Another scripture.
Andiko lingine.
Isaiah chapter 2 verse 9.
Isaya 2 mstari wa 9.
Please give me Isaiah 2 verse 9 very fast.
Isaya 2 mstari wa 9.
It says, 1, 2, 3. And the mean man, you are not reading. 1, 2, 3. And the mean man boweth down, and the great man humbleth himself. Therefore, forgive them not. Go to Isaiah in the same 5:15.
5 mstari wa 15.
5:15 says what? Isaiah 5:15 of the same, everybody. And the mean man shall be brought down, and the mighty man shall be humbled, and the eyes of the lofty shall be humbled. In other words, mean people shall be brought down.
Watu ambao ni wachoyo watashushwa.
They will be finished, I'm telling you.
Watamalizwa, wataangamizwa.
They will be written off from the face of the earth.
Wataondolewa kwenye uso wa dunia.
Because they cannot survive in the kingdom of God.
Kwa sababu hawawezi jimudu kuishi katika ufalme wa Mungu.
Acts 21:39.
Matendo 21 mstari wa 39.
Acts 21:39.
Matendo 21:39.
Everybody read with me. But Paul said, I am a man which am a Jew of Tarsus, a city of Cilicia, a citizen of no mean city. Amen. In other words, the way you see me, I don't come from nowhere.
Vile unavyoniona, Mimi si kwamba nimetoka mahali ambapo si kitu.
I am a Jew.
Mimi ni Myahudi.
As much as his mother was a Greek, and I don't know whether his father, but a Greek and a Jew.
Ya mama yake si ya baba yake kuwa
He is giving his testimony of himself.
Anatoa ushuhuda Anasema mimi ni Myahudi kutoka Tarshishi, mji wa Silisia.
Says, I am a Jew of Tarsus, a city in Cilicia, a citizen of no mean city.
Mimi ni mkaaji wa mji ambao sio wa wachoyo.
And I beseech you, don't prevent me to speak to the people.
Na nawasihi, msije mkanizuia kuongea na watu.
Where I come from, I have a background of not mean people.
Mahali nimetoka, Mimi nina ukoo ama nimetoka mahali ambapo si pa watu wachoyo.
I have been called to stand before the mighty and the great and the kings.
Nimeitwa kusimama mbele ya wakuu na wafalme.
I come from a city that is not a mean city.
Nimetoka kwenye mji ambao sio mji wa wachoyo.
You cannot prevent me.
Hamwezi kunizuia.
I have a status.
Mimi nina kiwango, Nina sehemu.
I have a position. I have what it takes.
Nina kile ambacho kinadaiwa.
The favor of God is upon me.
Kibali cha Bwana kiko juu yangu.
The calling of God is upon me.
Wito wa Bwana uko juu yangu.
You shall not stand before mean people.
Hamtasimama mbele ya watu wachoyo.
I say you shall not have mean people for your friends.
Hautakuwa na watu wachoyo kama rafiki zako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
The moment you discover the people surrounding your life, they are mean people.
Unapogundua watu ambao wamezunguka maisha yako ni watu wachoyo gani,
They are going to cause you to operate in the spirit of meanness.
Watakusababisha utende kazi katika roho wa uchoyo.
Then you need to get out of their camp.
Unafaa uondoke kwenye kambi yao, kwa sababu watakufungia milango yako.
Because they will close your doors. Are you hearing me?
Wewe wanisikia?
How many are with me? Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Now let me tell you, there is A dignity that comes
Wacha nikwambie, Kuna hadhi ambayo hukujia
when you know that God has blessed you and you are able to be a blessing.
Unapojua kwamba Mungu amekubariki na unaweza kuwa baraka kwa wengine.
When you enter covenant with God, that you can be faithfully able to submit your tithe.
Unapoingia katika maagano na Mungu na unaweza achilia fungu la 10 kwa uaminifu.
How many are with me?
Hallelujah.
When you read stories like the Samaritan, the Good Samaritan,
Unaposoma hadithi kama za Msamaria mwema,
who meets somebody who is beaten on the road, he doesn't know him, and he says, I'm going to handle this.
ambaye anakuta mtu ambaye amepigwa barabarani, hamjui, akasema nitashughulikia jambo hili, mpeleke, wewe mfunge kidonda, fanya kila kitu, muoshe, mweke juu ya punda, akampeleka hospitalini, akasema
Takes him, bites his wounds, does everything, washes him, puts him on the donkey, takes him to the hospital, and then he says, use whatever is needed,
tumieni chochote kinachohitajika, nitalipa.
I will pay. And if there is anything extra you need to be paid,
Na kama kuna kitu zaidi ambacho mtahitaji kulipwa,
I will pass here as I go back.
nitapita hapa naporudi, nipe tu bili, nitalipa.
Only give me the bill, I will pay. May God give you that spirit.
Bwana akupe roho kama huo.
That is called a generous spirit.
Inaitwa roho ya ukarimu.
In fact, the opposite of mean spirit is called spirit of generosity.
Ukweli, Kinyume cha roho wa uchoyo ni roho wa ukarimu.
Now, because I don't want to dwell on the meanness,
Kwa sababu sitaki kukaa katika hali ya uchoyo huu,
let me say 2-3 things about the spirit of generosity.
Niseme mawili matatu kuhusu roho wa ukarimu.
Please give me in NIV this scripture.
Nipe katika NIV maandiko haya.
Psalms 37:21.
Zaburi 37 mstari 21.
I'm going to finish very soon. Psalm 37:21. 1, 2, 3. The wicked borrow, do not pay, but the righteous give generously. Go to verse 26 of the same.
Mstari 26
Verse 26 says what? They are always Everybody, 1, 2, 3.
generous.
They are always generous and lend freely. Their children will be blessed. Read again, 1, 2, 3. They are always generous and lend freely. Their children will be blessed. In other words, the children of the generous people,
na maneno mengine, watoto wa watu
they will be blessed.
Watabarikiwa.
Not only them, but also their children.
Sio hao tu watabarikiwa, mpaka watoto wao.
And if you want to prove that,
na ukitaka kuthibitisha hayo,
go ask a man called Obed-Edom.
Enda uliza mtu ambaye aliitwa Obed-Edom.
Psalm 112 verse 5.
Zaburi 112 mstari wa 5.
God will come. Everybody read 1, 2, 3. Good will come to him who is generous and lends freely, who conducts his affairs with justice. Go to Proverbs 11:25.
Mithali 11 mstari wa 25.
Proverbs 11:25.
Mithali 11:25.
Let's read together. A generous man will prosper. He who refreshes others will himself be refreshed. Proverbs 22 verse 9.
Mithali 22 mstari wa 9.
Proverbs 22 verse 9.
22 mstari wa 9.
A generous man will himself be blessed, for he shares his food with the poor. And the list is endless.
Na mambo haya haishi ni mengi.
Let's go back to Psalm 37
Turudi katika Zaburi 37 Mstari wa 26.
and verse 26. Everybody read with me, 1, 2, 3.
I was and now
young and I'm old,
yet I have
not seen the righteous forsaken, nor their children begging bread. That one you know.
Hiyo unajua.
Amen.
Amen.
But now let me tell you the truth.
Lakini wacha nikwambie ukweli.
The answer and the reason of this scripture,
jibu na sababu ya maandiko haya mstari wa 25 Ni mstari wa 27.
in verse number 25 is verse 27. Why we have to end the answer of why I was young and now I am old and have never seen the righteous forsaken nor their children begging bread is verse 27.
Sababu kwa nini nilikuwa mchanga na sijawahi ona watoto mwenye haki ameachiliwa na watoto wakiomba chakula, jibu lake ni mstari wa 27.
No, it's verse 26.
Mstari wa 26.
Go to verse 25 and 26. Let's read them together.
Tusome yote pamoja mistari miwili.
Okay. 1, 2, 3. I was young and now I am old. Yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread. They are always generous and lend freely. Their children will be blessed. In other words, this is what it says.
na maneno mengine, Hivi ndivyo inavyosema.
People that are generous, from their youth, They will live to be old.
watu ambao ni wakarimu, kutoka ujana wao, Wataishi wazeeke.
And they will never lack.
Na hawatakosa chochote.
And their children will never beg bread.
Na watoto wao Hawataomba mkate.
Because of the generosity of their parents.
Kwa sababu ya ukarimu wa wazazi wao.
And they will also teach their children the spirit of generosity.
Na pia watafundisha watoto wao roho wa ukarimu.
And that will take their children to the next level.
Na hiyo itaingiza watoto wao katika kiwango kingine.
With that in mind, Proverbs 22 verse 6.
Na hayo katika mawazo, Mithali 22 mstari wa 6.
Come to Proverbs 22 verse 6.
Twende katika Mithali 22 mstari wa 6.
Let me prove my points.
Wacha nithibitishe dokezo langu.
Everybody read with me. 1, 2, 3. Train a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it. Amen. Are you with me? Now, what is it you are supposed to train your children?
Sasa, Ni nini unafaa kufundisha watoto wako?
Go to verse 7, it tells what you should train your children.
Mstari wa 7 inaelezea yale ambayo unafaa kufundisha watoto wako.
Everybody read 1, 2, 3. The rich rule over the poor, and the borrower is a servant to the lender. Let's read the two verses together, verse 6 and 7. Because we normally lose when we read the scripture without understanding.
Tunaposoma maandiko bila ufahamu.
Until now we know the scripture very well. Proverbs 32 verse 6. Train your child in the way he should go, and when he is old, he will never depart. But you don't go from there. You don't know what you're supposed to teach them.
Mstari wa 6 unauelewa vizuri, lakini kutoka pale haujui.
Okay, let's read this together. 1, 2, 3. Train a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it. The rich rule over the poor. In other words, you must show your children
Na maneno mengi, lazima uonyeshe watoto wako
that there is something about life
kuna kitu kuhusu maisha
that it takes to be rich.
ya kwamba inagharimu ili kuwa mtajiri.
We don't become rich by chance.
Hatufanyiki tajiri tu kwa bahati.
We become rich by choice.
Unafanyika tajiri kwa chaguo.
There is a way you can train your children.
Kunayo njia unaweza fundisha watoto wako.
And when they are old, they will never be poor.
Wakati wamezeeka hawatakuwa maskini.
And one of the ways is to train them the spirit of generosity.
Na moja hapa hizo njia ni kuwafundisha roho wa ukarimu.
You tell them the rich rule over the poor,
Unawaambia tajiri anatawala juu ya maskini,
and the borrower is a servant to the lender.
na mkopaji ni mtumishi wa aliyemkopesha.
Okay, go to verse number 8 of the same.
Mstari wa 8 wa huo aya.
Go to verse 8 and probably verse 9.
Na mstari pia wa 9.
And then we finish there. 1, 2, 3. He who sows wickedness reaps trouble, and the rod of his fury will be destroyed.
Wickedness reaps trouble, and the rod of his fire will be destroyed.
Verse 9 says what?
A generous man will be blessed.
A generous man will himself be blessed. What are you doing? You are seated with your children.
Umekaa na watoto wako.
Remember where we began.
Kumbuka tulianza wapi?
We are reading it as one.
Tunaisoma ikiwa kitu moja kutoka mstari wa 6.
From verse 6. Amen. Train your child in the way he should go.
Fundisha mtoto jinsi njia ambazo anafaa kuzifuata.
What are you supposed to train them?
Unamfundisha nini?
Train them.
Mfundishe.
Hallelujah.
Hallelujah.
That the rich rule over the poor.
Ya kwamba mtu akiwa tajiri anatawala juu ya maskini.
Those who are wicked, they will never succeed.
Wale ambao ni waovu hawatafaulu.
A generous man will himself be blessed, for he shares his food with the poor.
Mtu mwenye ukarimu yeye atabarikiwa, kwa sababu anashiriki chakula chake na maskini.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Before you say, I was young and I am now old, and I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread.
Kabla useme nilikuwa kijana sasa nimezeeka, sijawahi ona wenye haki ama watoto wao wakiombaomba mkate.
You need to know which spirit will help you to say that when you grow up.
Unahitaji ujue ni roho mgani atakusaidia kusema hivyo utakapokomaa.
And it is called the spirit of generosity.
Na anaitwa roho wa ukarimu.
When you are generous, you will abound with wealth.
Wakati wewe ni mkarimu, wewe
You You will be abounded with riches.
Utajaa na mali.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
There are those who give more than they are able to get. And instead of getting poor, they become rich.
Kuna wale wanaopeana zaidi ya kile wanachopata na badala ya kufanyika maskini wanafanyika tajiri.
A generous spirit.
Roho wa ukarimu.
Not the kind of people you go to their house, you sit there, they sit there.
Sio aina ya watu. Unaenda kwa nyumba yao. Unakaa pale.
And they are giving you stories.
Stories zinaanza.
Stories.
Stories masaa mawili.
3 hours. After 3 hours, they now ask you.
Tatu. Sasa masaa matatu ndio anakuuliza.
And probably we would have cooked a cup of tea.
Nĩ ũngĩnyuire gĩkombe gĩa cai hihi?
Probably we could have.
Tungepika kikombe ya chai.
And now you say, no, no, I'm already on my feet. I am going.
Tayari nimechelewa, acha sasa niende.
They say, anyway, it is because you are in a hurry.
Niko
It is because you are in a hurry you can go.
Hapana, yeye ndiye alichelewa.
But if you are not in a hurry, we could have cooked some tea. You could have cooked some tea.
Ungepika chai wewe.
And a person have been there 3 hours.
Umekuwa hapo masaa matatu.
I learned when a person gets to the house, you greet them, how are you?
Nilijifundisha mtu akiingia kwa nyumba unamsalimia uhali gani?
Before the next question, you are in the kitchen looking for something to give the visitor.
Swali la pili, kabla uko jikoni ukitafuta kitu cha kumpatia mgeni, kikombe cha chai ama ndizi ama machungwa
Either a cup of tea or a banana or an orange, anything, or a glass of water.
ama kopo la maji, unapatia mgeni.
And then give the visitor. Ng'aragu ndĩhoyagwo kĩ? Ũhoro. In other words, when a person comes, don't bombard them with words.
Mtu akija usiwaanze na story.
If they could be very hungry, they are not even hearing what you are saying.
Anaweza kuwa na njaa sana hata asikii yale unayosema.
Generosity will take you far.
Ukarimu utakupeleka mbali.
I say generosity will take you very far.
Nasema ukarimu utakupeleka mbali.
This year of kingdom manifestation,
Mwaka huu wa madhihirisho ya kifalme,
the people who have a heart of generosity,
watu walio na moyo wa ukarimu
they are going to attract wealth and riches.
watavutia utajiri na mali.
Turn to somebody, tell them, I refuse to be poor for the rest of my life.
I refuse to be poor for the rest of my life.
Shake them up, shake them up, shake them up, shake them up.
Watikise, tikisa yeye, mwambie nakataa kuwa maskini maisha yangu yote.
Tell them, I refuse to be poor the rest of my life. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. You need to be disturbing people.
Hallelujah.
Come for my house for supper. Come for lunch.
Unafaa uwe ukisumbua watu.
Come.
Kujeni kwetu mkule lunch.
When is that? When are you coming to my house? I want you to visit me.
Mnatutembelea siku gani? Nataka mtutembelee.
Now, let me finish there by saying this.
Nimalizie kwa kusema hivi.
When you read the scriptures, according to the talk of 1 Corinthians, 2 Corinthians, when Paul is teaching about the Macedonian churches.
Unaposoma maandiko Wakorintho wa kwanza wa pili, Paulo anapofundisha kuhusu kanisa la Makedonia,
Let me close because I don't want to be tempted. He talks of people who changed their poverty into riches
anaongea kuhusu watu waliobadilisha umaskini wao kuwa utajiri
because they developed a spirit of generosity.
kwa sababu walijenga roho wa ukarimu,
And because of generosity, they gave what they didn't even have.
na kwa sababu ya ukarimu wakapeana hata kile hawakuwa nacho.
And as a result, the Bible says, Paul saying, 1 Corinthians chapter 8 verse number 6, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that through his poverty you may become rich.
Na kwa sababu hiyo Biblia inasema
They exchanged their poverty with riches
walibadilisha umaskini wao na utajiri kwa sababu ya roho mmoja anaitwa roho wa ukarimu.
because of one spirit. It is called the spirit of generosity. Teach your children to be generous.
Fundisha watoto wako kuwa wakarimu.
When our children were growing up,
Watoto wetu walipokuwa wakikua,
I hated to see a mean spirit in them.
nilichukia kuona roho wa uchoyo ndani yao.
This spirit where you give a child a sweet,
Mahali ambapo unapatia mtoto switi, unamwambia nipe, mtoto anaficha.
and then you tell them, give me, and then the child hides. And I would deal with that spirit perpendicularly, categorically,
Hiyo roho ningeishughulikia hapo hapo.
meticulously, and cacophoniously.
Hapo hapo. Kakafoni asili. Hapo.
And what I used to do, if I give a sweet, every time I would say, give me.
Na vile nilikuwa nafanya, nikimpatia mtoto switi, ninamwambia nami nipe.
If they do like this, I will snatch them the sweet and I will eat it as they watch.
Akifanya hivi, ninamnyang'anya na ninaikula akiona.
I never allowed that spirit to grow in my children.
Huyo roho niliushughulikia hapo hapo, sikuruhusu akue kwa watoto wangu.
Until when you give them something and you tell them, give me, he says, take.
Mpaka ukimpa kitu unamwambia nipe, anasema chukua, unamuongezea ingine, ama anavunja, anakupatia kipande.
Now you say it's okay. Or he gives, he breaks and gives you a piece. And when they give you, don't return, eat.
Na akikupatia usimrudishie, kula.
Let them learn that they can also give you something and you take.
Wacha wajifundishe kwamba pia na wao wanaweza kupatia kitu na ukule.
Because at times we try to teach children things, but you are not running also. You are not helping them to run. So if you tell them, break for me the sweet, and they break to you, take, don't return to them, eat.
Kula. Akikuvunjia kula.
Let them see you eat.
Wacha wakuone ukikula na ufurahie.
They will be happy that they gave you something and you ate.
Atafurahia kwamba alikupatia kitu na ukala.
And then, and if you don't, then give them something.
Na hata kama ukuli basi muongezee.
God is the same.
Mungu ako hivyo hivyo.
If he wants to teach you to give and you,
Akitaka kukufundisha kupeana na wewe urudishe mikono nyuma,
the Bible says, including what you have, it is taken away.
Biblia inasema hata kile ulicho nacho kinanyakuliwa kutoka kwako na kinapeanwa kwa yule ambaye ni mkarimu.
And it is given to him who is generous. You will learn that lesson until you get old.
Utajifundisha hayo mafunzo mpaka uzeeke.
You will never get anything.
Hautapata chochote mpaka ujifundishe.
Utakuwa unapata inapotea, unapata inapotea, utakuwa unafaa pata potea.
Inaenda pata potea.
Pata potea, pata potea, pata.
Inaingia inanyakuliwa.
Hiyo maisha ya pata potea tunaivunja katika jina la Yesu.
In Jesus.
Lakini njia ya kuivunja is called the spirit of generosity.
Generosity.
Tell your neighbor generosity.
Generosity.
Amen.
Amen.
How many are with me? Do you receive it today?
Unapokea leo?
How many receive it today?
Wangapi wanapokea?
Stand up with me.
Simama.
I am done.
Nimemalizia.
Let me show you how it works.
Wacha nikuonyeshe vile inafanya kazi.
This guy here is holding to this
Anashikia vitu viwili mikononi mwake.
in his hands. And I want to give him something.
Na ninataka kumpatia kitu.
As I have, I give.
Kama nilicho nacho napeana.
So I tell him, take.
Namwambia chukua.
I have 200 shillings.
Nina shilingi 200.
Take. Now, as long as, you see, he has no heart to receive.
Hana mikono ya kupokea.
Because he has two things.
Ameshika vitu viwili kwa mikono na ninampa
And I am giving him. I believe what I'm giving is more valuable than what one of the things he has.
kitu moja kati ya hizi ninachompatia kina dhamana kama kile nacho, lakini hana mikono ya kupokea.
But he has no hand to receive. Because already he has.
Manake tayari ameshika kitu, ameshika vitu.
And he is not willing to give out.
Na yeye hatamani kupeana moja ili apokee ile.
So you remain with what you have.
Utakaa na ulicho nacho na hautaweza kupokea chochote mradi umeshikilia kile ulicho nacho.
And you are not able to receive as long as you are holding what you So what are you supposed to do?
Unafaa kufanya nini?
He is supposed to look for somebody, give him one of the things, so that he may have an empty hand.
Anafaa atafute mtu ampatie moja hapo ya kitu ili awe na mkono ulio mtupu.
And with an empty hand, he is now able to receive.
Na mkono mtupu sasa anaweza kupokea.
Is that good?
Si ni nzuri?
That's how it works.
Hivyo ndivyo inafanya kazi.
That is how it works.
Hivyo ndivyo inafanya kazi.
That's how it works.
Hivyo ndivyo inafanya kazi.
As long as you are unwilling to release what you have,
Mradi hauna tamani ya kuachilia ulichoshika, utakaa umeshikilia hicho,
you will remain with it, but you will never have room to receive anything.
lakini hautapata nafasi ya kupokea zaidi
Until and unless you release it.
mpaka ama hadi uachilie.
Always you should ensure you have room.
Unafaa kuhakikisha kila wakati una nafasi.
That is why the Bible says, pay your tithe and the devourer will be rebuked for you. And I will rebuke them, and I will go, I will bless you until there will be no room. That means you are the one who is supposed to create room. Is that you or God?
Me.
Tell your neighbor, it is you to create the room for more.
It is you to create the room for more.
You create the room for more. How do you create the room for more?
Unatengeneza nafasi zaidi aje?
By releasing.
Kwa kupeana.
You are supposed to be like a water tap. The water comes, you release.
Wewe unafaa kuwa kama mfereji wa maji, maji yanakuja unaachilia, yanapita.
The more you release, the more you give, you get.
Vile unavyoyatoa zaidi unapokea zaidi.
The more generous, the more generosity spirit operate.
Unapokuwa na ukarimu mwingi, ukarimu mwingi unakukujia.
Nobody became poor through generosity.
Hamna yeyote ambaye amefanyika maskini kupitia ukarimu.
And nobody became rich through the spirit of meanness.
Na hakuna ambaye amewahi fanyika tajiri kwa sababu ya uchoyo.
Never be deceived.
Usidanganyike.
How many receive it?
Hallelujah.
I am not saying this one of tuma namba kwa hii, tuma mbegu yako kwa hii namba. Hiyo namba inarukaruka kwa sikilini. Hiyo ndiyo namba ya pesa. Hiyo zingine wacha. Tuma kwa hiyo namba sasa. Tuma hiyo. I'm not saying that.
Tuma, tuma saa hii. Usikae chini, tuma.
Hiyo ujinga wachana naye.
Wachana na hiyo.
Are you hearing me? How many are with me? Bwana asifiwe. But God will lead you by His Spirit where you are supposed to give, how you are supposed to give. Serve the Lord your God. Pay your tithe. Give in the house of God. Be there for the needy. Not everybody, but somehow the Spirit of God will be guiding you how to give and where to give and when to give. Is that okay?
Na roho wake atakuongoza.
Is that okay? How many are with me until now? Blessed be the holy name of the Lord.
Thank you, Jesus.